Wote tunafahamu kuwa watawala wa zamani walikuwa na jambo la ziada ukilinganisha na watawala wa sasa, na bila ya kificho, watawala wengi wa sasa wamekuwa wakitawala kutokana na falsafa za watawala waliopita zamani, ambao waliweza kutawala hata katika mipaka ya maadui zao na kukubalika katika nchi za ugeni. Kupitia video hii nimekuandalia mambo kadhaa ambayo yanaaminika kuwa mfalme wa zamani aliyefanikiwa sana aliacha kama ushauri wa kizazi kijacho. Na nikutoe hofu tu, ushauri huu si kwa ajili ya watu wanaotakiwa kuja kutawala tu, utakufaa hata wewe kwenye maisha yako, kwani kila mtu ni mtawala wa maisha yake. Na kabla ya yote, ningependa ujiunge nasi kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Nguvu yako imejificha katika uwezo wako wa kudhibiti hisia zako. Mara mtu atakapokuwa na amri juu ya hisia zako, atakuwa na amri juu yako. Namba 2. Linda sifa yako kwa gharama yoyote, kwani pale unapokuwa imara, maadui watakujaribu, na pale unapokuwa dhaifu, mashambulizi yatakujia kutoka kila kona. Namba 3. Ondoa vijinga vya moto kabla havijawa moto mkubwa. Namba 4. Usifanye maamuzi ukiwa umegubikwa na hisia, subiri uwe sawa kisha fanya maamuzi. Namba 5. Badilika kutokana na mabadiliko, kwani mawimbi ya mabadiliko hayapumziki, yanaweza kumong'onyoa kitu chochote taratibu kilichosimama kinyume chake. Badilika kama kimiminika au subiri ugeuzwe mavumbi. Namba 6. Kufikia katika ufanisi mkubwa wa nguvu zako, peleka umakini na nguvu zako zote katika lengo moja. Namba 7. Kuwa makini na wale wanaodai hawana nia ya madaraka, kwani mara nyingi ni njia ya kukufanya uvue silaha zako. Muda utakapofika, watakushambulia bila ya kusita na utakuwa umechelewa kuchukua hatua. Namba 8. Ufalme uliojitenga ni ufalme ulio hatarini. Kuwa na washirika, kwani hata ngome inaweza geuka gereza pale inapozungukwa na maadui. Namba 9. Kuwa makini na matokeo watu wanayozalisha, kwani wengine wanatenda kwa wema, lakini hii haimaanishi kuwa matokeo yote yatakuwa mazuri. Namba 10. Ingia katika mashindano kwa kujiamini, kwani vitendo vya kinyonge vitakufanya ukutane na upinzani mzito. Namba 11. Unaposhindwa jisalimishe, usiruhusu umalizwe kabisa na adui yako kwa kutetea heshima yako, kwani adui yako hata kuona kama tishio pale unapoonesha kushindwa. Hiyo itakupa wewe muda wa kuandaa shambulio lingine. Namba 12. Kutenda kwa haraka kutaharibu uwezo wako wa kudhibiti mambo. Kuwa mvumilivu na mwenye imani kuwa mipango yako itakamilika kama ulivyopanga. Namba 13. Mahitaji ya ufalme yanatangulia mbele kuliko mahitaji yako binafsi. Namba 14. Tumia kila unachoweza katika muonekano wako kuonesha una nguvu. Amuru heshima kwa muonekano wako wa kipekee. Namba 15. Kuwa alama ya mafanikio kwa watu wako, jibu la maombi yao. Namba 16. Ficha mipango yako kwa kuonyesha jambo tofauti. Wafanye adui zako waamini unatamani jambo fulani, lakini kwa siri weka nguvu na mipango yako katika jambo jingine. Kwa kufanya hivyo, wapinzani wataweka ulinzi kwenye eneo jingine, huku wakiwa wameacha eneo unalolitaka bila ulinzi. Namba 17. Maliza matatizo yako kabisa kabla hayajakurudia kwa ghadhabu. Namba 18. Tambua ukuu wa watu wengine, wape baraka zako wale wanaostahili. Kama unataka watu wafanye kazi kwa ubora, lazima uwaoneshe kwa husudu. Namba 19. Kuwachanganya na kuwatisha maadui zako, kuwa mtu asiyetabirika. Namba 20. Ishi katika misingi unayotaka wengine waifuate. Asante kwa kutazama video hii na imani umepata moja au mawili yatakayokufaa. Usisahau kusubscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.